بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الأصل الثالث، msingi wa tatu, معرفة نبيكم صلى الله عليه وسلم، kumjua nabii wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala rahimahullah: wa huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim. Naye ni Muhammad mtoto wa Abdullah mtoto wa Abd al-Muttalib, Abd al-Muttalib mtoto wa Hashim, wa Hashim min Quraish, na Hashim ni mtoto wa Quraish, na Quraish tumesema ni Fihrun, au sio? Wa Quraish min al-Arab, na Quraish anatokana na al-Arab. Al-Arab wanakusudiwa hapa ni Ismail alayhi salam, kwa sababu ndio kizazi chake ambacho alikizaa. Wal-Arab min dhurriyyati Ismail ibn Ibrahim al-Khalil alayhi wa ala nabiyyina afdalus salati wassalam. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walahu min al-umri, na alikuwa na umri 63 sana, miaka 63 ndiyo aliyokufia. Minha, miongoni mwa hiyo 63, 40 qabla an-nubuwa, miaka 40 aliishi kabla ya utume au nabii. Wa 23 nabiyya, na miaka 23 katika hali ya unabii, rasula, hali ya utume. Nubia biiqra, alipewa unabii kwa Iqra, kwa maana unabii ulishuka kwa Iqra, kuambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma. Hapa alikuwa nabii. Wa ursila, na akatumwa bil mudaththir, alipoambiwa qum fa andhir, kama ambavyo tumetoa tofauti baina an-nabii war-rasul, an-nabii war-rasul. Wa baladuhu Makka, na mji wake ni Makka, kwa maana alizaliwa katika mji wa Makka na aliishi huko mji wa Makka. Wa hajara ila al-Madina, na alihama Makka akaelekea Madina. Wa ba'athahu Allahu bin-nadharati 'ani shirki, na alimtoa Allah kwa kumtuma katika jambo la kuonya shirki. Wa yad'u ila at-tauhidi, na alimtuma Allah kulingania tauhid. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah aliposema, ya ayyuhal mudaththiru, ewe uliyejifunika maguo. Almudaththiru walmuzammil kwa maana sawa, kama alivyosema al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala, kadhalika al-Imam Sa'di, qum fa'andhir وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. ومعنى قم فأنذر، simama na uonye. Qum فأنذر، simama na uonye. Yundhiru ani shirki, anaonya shirki. Ashirku maana shirki taswiyatu Allah ma'a Allah fi madha? في الربوبية والألوهية وأسمائه وصفاته، من معاني أو من تعريف الشرك. ويدعو إلى التوحيد، na analingania katika tauhidi, ndiyo hayo aliyotumwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze, ay adhimhu bitawhid, mtukuze Mola wako kwa tauhidi, kwa maana mtangaze Mola wako ili aabudiwe peke yake kwa tauhidi. Wa thiyabaka fatahhir, wa thiyabaka fatahhir, ay tahhir a'malak, na nguo zako zitoharishe, na nguo zako zitoharishe. Athiyab maana al-a'mal, kanavyosema tahhir a'malaka ani shirki, safisha matendo yako kutokana na shirki. Warujza fahjur, warujza fahjur, arrujzu al-asnam, na masanamu ya hame, kwa Kwa maana acha masanamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuabudia sanamu. Sawa, hakuwahi kuabudia sanamu. Na siyaki ya aya yathibitisha taukidi ya katazo hili, hakuwahi kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika khitabu ar-rasul khitabu li umma, anapohutubiwa mtume na khutubiwa umma, isipokuwa yale ambayo imekuja khalisatan la au khasatan lahu. Na masanamu wahjurha ay tarkuha wa ahliha, acha masanamu na wale waabudia masanamu, kwa maana acha shirki, usitokafanya shirki na achana nao wanaofanya shirki. Walbara'atu minha wa ahliha, najisafishe kaa mbali kutokana na masanamu na wanaoabudia masanamu. Na hiyo ndo maana ya la ilaha illa Allah. Sawa. Akhadha hadha, ameyachukua haya katika dawa, akalingania haya, kulingania yepi? Haya ya tauhid. Katika aya hizi ambazo zimekuja zote zungumzia tauhid. Sawa. Kwa hiyo akhadha ala hadha, amechukua haya maelekezo haya ya kulingania tauhid 10 sinin, miaka 10, yad'u ila tauhid, analingania tauhidi peke yake, halinganii zaidi ya tauhid. Wa ba'da al-ashri, na baada ya miaka 10, urija, aliinuliwa, alipandishwa, bihi ila sama, kuelekea mbinguni. Wa furidat alayhi as-salawatu al-khamsu, na pakafaradhishwa juu yake swala tano, kama ambavyo alimamu Muslim rahimahullah ta'ala alipokuwa akielezea habari ya Isra wal Mi'raj kwamba alipewa swala kama ilivyokuja swala 50 ndo za mwanzo, zilikuwa swala 50 ndo za mwanzo, na leo akimrejesha ni yule yule Musa alayhi salam ambaye anazungumza, ndio anamwambia rudi, hawaziwezi hizo swala, ndio zikapunguzwa mpaka kufikia swala tano. Pia akamwambia na hizi tano pia hawaziwezi, rudi. Mtume akasema naona haya mimi rudi tena kwa hizi tano. Haya ameelezea Imam Muslim katika sahihi yake. Wasalla fi Makkah 3 sinin, na alisali Makka kwa muda wa miaka mitatu. Wa ba'daha, na baada hiyo miaka mitatu, umira bil hijra, akaamrishwa kuhama ila almadinati, aelekee Madina, kutoka Maka aende Madina. Walhijratu, na kuhama kisheria, yani hijra maana yake alintiqalu min baladi shirki, ni kule kuondoka, alintiqalu kuondoka, min baladi shirki, kutoka kwenye mji wa ushirikina, ila baladi alislam, kuelekea katika mji wa Kiislamu. Na mji wa Kiislamu huu tulionao wa Kiislamu sio wa Kiislamu, huu ni wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa kudhihiri mashairul Islam, adhana zinasomwa, swala za jamaa zinasaliwa, swala ya Eid yasaliwa uwanjani, khutab zatolewa alania, basi ni mji wa Kiislamu. Sawa, hizo ndo alama kama ambavyo Sheikh Albani amezitaja alama hizo za kuhusu miji ya Kiislamu na wengineo katika wanawachuoni, pia Ibn Uthaymeen. Wa hiya fariidhatun, na kuhama kutoka mji wa makafiri kwenda katika mji wa Kiislamu ni fardhi, ni wajib, ni lazima. Ala hadhihi al-umma, juu ya umma huu, min baladi shirki, ahame mtu kutoka mji wa shirki, ila baladi al-islam, aelekee katika mji wa Kiislamu, na sio atoke hapa aende Marekani. Marekani ni mji wa kikafiri. Anakwenda Canada kutafuta maisha, anakwenda Uingereza kutafuta maisha, haifai katika sheria. Sheikh Ibn Uthaymeen katika sharh ya Thalathatu Usul ameelezea maelezo mazuri, rejea huko. Kadhalika sharh ya Riyadh as-Salihin alipoelezea hadithi la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya, kadhalika innamal a'malu binniyat, ameelezea kwamba haifai na katoa sababu za kutokufaa kwake, na ikiwa patalazimika kwenda ameweka shuruti za kuenda katika miji hiyo kwa masharti maalum, na sio kuenda kutafuta maisha. Haifai uende urudi, sio kuishi. Wa hiya baqiyatun, Na hijra ni yenye kubakia ila an taquma saa, mpaka kusimama qiyama. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake ta'ala, innal ladhina, hakika ya wale ambao tawaffahumul malaika, wanatolewa roho, wanawatoa roho malaika, yani kwa maana wanawafisha, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa wao ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Qalu, husema malaika, fima kuntum, mulikuwa mna nini nyinyi? Qalu, watajibu, kunna mustadhafina fil ardi, tulikuwa sisi ni madhaifu kwenye ardhi, hatuwezi kufanya ibada. Qalu, watasema malaika, alam takun ardullahi wasi'a, alam takun ardullahi wasi'a, haikuwa ardhi ya Allah ni pana, kwa maana haikuwa dunia ni pana. Fatuhajiru fiha, mukahama kwenye ardhi ya Allah. Faulaika ma'wahum jahannam, hao mafikio yao ni jahannam, wal'iyadhu billah. Wasaat masira, na ni mafikio mabaya. Illa almustad'afina, isipokuwa wale wadhaifu wa kweli kweli, sio wa kujidai. Min arrijali wan-nisa, katika wanaume na wanawake, walwildani, na watoto, la yastati'una hila, ambao hawawezi kufanya njama za kuondoka, wala yahtaduna sabila, wala hawawezi kuongoza njia, wakahama wakafika sehemu husika. Faulaika asa Allahu an ya'fu anhum, hao Allah anawasamehe. Tulisema asa min Allahi wajib, kama alivyosema Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, ameyanukuu al-Allama Ibn Kathir rahimahullah. Hao Allah anawasamehe, wa kana Allahu afuwan ghafura, na Allah ni msamehevu na ni mwenye kuwasamehe waja wake. Kadhalika wa qawluhu ta'ala, ya ibadi alladhina amanu, enyi waja wangu ambao mmeamini, inna ardhi wasi'a, hakika ardhi ni pana, fa iyaya fa'budun, basi mimi niabuduni kokote pale. Ukiona hapa hafai kufanya ibada, hameni, ndani sehemu nyingine kafanya ibada. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah, sababu nuzuli hadhihi al-aya, sababu ya kuteremka aya hii, fil muslimina, kuwahusu waislamu, alladhina fi makkata, wale waliokuwa Makka, lam yuhajiru, hawakuhama kutoka Makka kwenda Madina. Mnafahamu kwamba wakati wa kuhama kutoka Makka kwenda Madina palikuwa na kimbembe. Huwezi tu kuhama bure bure, lazima uwe kidogo mjanja, uweze kukimbia usiku, kadhalika uwe na nguvu. Sasa miongoni mwao alikuwa ni Maimuna radhiallahu anha na mtoto wa dada yake Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Hawa walikuwa ni madhaifu, hawezi kuhama. Abdullah alikuwa ni mdogo wakati huo, Maimuna alikuwa ni dhaifu hal, hawezi kuhama. Baadaye ndo akaja kahama, Mtume akamuoa. Nadahumullahu bismi al-iman, Allah amewanadia kwa jina la imani. Kwa watakayekuwa madhaifu kwenye mji wa kafiri na ni dhaifu hawezi kuondoka, haitwi kafiri, ataitwa Muislamu. Zamani ilikuwa maibadhi sala ya Ijumaa, kama ataswali msikitini lazima akarejea dhuhuri. Sipa sasa hivi wanafanya hiyo hawafanyi, Allahu a'lam. Zamani ilikuwa akifanya hivyo. Itikadi yao wanasema Ijumaa lazima isimamishwe kwenye nchi ambayo ina dola ya Kiislamu. Sawa. Lakini sasa nasikia alhamdulillah wameacha jambo hilo. Maajabu matupu yani. Wakienda kwa Hizbu Tahrir ndo kabisa wao. Wadalilu ala alhijrati min as-sunna, na dalili ya kufanya hijra katika sunna, kauluhu sallallahu alayhi wasallam, la tanqati'u alhijratu, haitakatika hijra hatta tanqati'a at-tauba, mpaka ikatike tauba. Wala tanqati'u at-tauba, wala haikatiki tauba hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua lichomoze kutokea magharibini mwake. Kwa maana mpaka kiyama ndipo hijra itakuwa imemalizika. Falamma istaqarra bil Madina, zama alipotulia katika mji wa Madina, umira bibaqiyati shara'i alislam, akaamrishwa baki ya sheria za Kiislam, Mithli zakati, mfano zaka, wasawmi walhaji waljihadi waladhani walamri bilma'rufi والنهي عن المنكر وغير ذلك من شرائع الإسلام, zilisuniwa au zilifaradhishwa katika mji wa Madina. Akhadha ala hadha 10 sinin, hapa Madina akachukua sheria hizi kwa muda wa miaka 10. Wa ba'daha tuwfiya salatullahi wa salamuhu alayhi, baada ya hapo akafishwa sala ya Allah na salamu zake Allah ziwe juu yake. Wa dinuhu baqin, na dini yake ni yenye kubakia. Wa hadha dinuhu, na huu Uislamu ndio dini yake. La khaira, hakuna khairi, illa dalla al-ummata alayhi, isipokuwa alijulisha umma juu ya khairi hiyo. Wala sharra, wala hakuna shari, illa hadharaha minhu, isipokuwa aliyotahadharisha umma katika shari hiyo. Wal khairu alladhi dallaha alayhi, na khairi ambayo ameujulisha umma juu yake, at-tauhidu, ni tauhid. Wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, na yote ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Washarru, na shari, alladhi hadharaha minhu, ambayo ameitahadharisha kutokana na shari hiyo, ashirku, ni kumshirikisha Allah. Wa jami'u ma yakrahu Allah wa yaabahu, na yote ambayo Allah anayachukia na kuyakataa. Ba'athahu Allah, Allah amemtuma ila nnasi kafatan, kwa watu wote. Kinyume na manabii wengine walikuwa kwa watu wao maalum, yeye kwa watu wote, Waarabu, Waswahili, Wazungu na wote. Waftaradha Allahu ta'atahu, na amefaradhisha Allah faradhi ya lazima kumtii yeye, ala jamii thaqalaini, kwa viumbe vyote vizito viwili, aljinni wal ins, majini na binadamu wamtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake ta'ala, qul ya ayuha nnasu, sema Muhammad, enyi watu. Annasu inakusanya aljinnu wal ins. Inni rasulullahi ilaykum jamia, hakika mimi ni mjumbe wa Allah kwenu nyote. Wa akmala Allahu bihi dina, na amekamilisha Allah kwa mtume huyo dini. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake ta'ala, al-yawma, siku ya leo. Ilikuwa lini? Siku gani ilikuwa? Siku ya Arafa, sio? Jioni. Al-yawma, siku ya leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha mimi Mola wenu kwenu dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakum alislama dina, na nimeridhia kwenu Uislamu ndiyo dini. Ni dalili kwamba dini imekamilika. Wadalilu ala mautihi sallallahu alayhi wasallama, na dalili juu ya kufa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, qauluhu ta'ala, innaka mayitun, hakika wewe mayit. Tumesema mayit maana yake ni mtarajiwa kufa, kwa sote sisi ni mayit. Wa innahum mayitun, na hakika wao umma wako ni wenye kufa. Thumma innakum, kisha hakika nyinyi, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu, takhtasimuna, mtahasimiana na kuzozana. Wannasu idha matu yub'athun, na watu wakishakufa hufufuliwa. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili kauli yake ta'ala, minha khalaqnakum, kutoka kwenye ardhi udongo tumekuumbieni nao nyinyi. Wafiha, na ndani yake, nu'idukum, tunakurejesheni. Wa minha, na kutoka kwenye ardhi, nukhrijukum taratan ukhra, tunakutoeni kwa mara nyingine, kwa maana kiyama. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah aliposema, wallahu, na Allah, ambatakum min al-ardi nabata, ambatakum ay awjadakum, amekuumbeni kutoka kwenye ardhi nabata, kwa uumbaji. Thumma yu'idukum fiha, kisha na kurejesheni ndani yake. Wayukhrijukum ikhraja, na anakutoweni kwa kutoweni. Wa ba'da al-ba'th muhasabuna, na baada ya kufufuliwa waja watahesabiwa, yani wenye kuhesabiwa. Wa majziyuna, na wenye kulipwa bi'amalihim, kwa matendo yao.
Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake ta'ala, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, na ni haki yake peke yake Allah vilivyomo mbinguni na ardhini. Liyajzia alladhina asau bima amilu, ili awalipe wale ambao wamefanya ubaya katika matendo yao. Wayajzia alladhina ahsanu, na awalipe wale ambao walifanya wema, bilhusna, pepo. Waman kadhaba bilba'thi kafara, na atakayepinga kufufuliwa amekufuru. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake ta'ala kwamba atakayepinga kufufuliwa amekufuru. Za'ama alladhina kafaru, wamedai wale ambao walikufuru, allan yub'athu, kwamba hawatafufuliwa. Qul ayuha rasul, sema ewe mtume, bala wa rabbi, bila shaka na apa kwa Mola wangu, latub'athunna, mutafufuliwa, thumma latunabbaunna, kisha mtaambiwa, bima amiltum, kwa yale ambayo mmeyafanya. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo kwa Allah ni jepesi. Wa arsala Allahu jami'a rusuli, na ametuma Allah mitume wote, mubashirina, hali yao ni wenye kuwabashiria watu kheri, yani yale ya thawabu, wa mundhirina, na hali yao ni wenye kuwaonya mabaya na madhambi. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake ta'ala, rusulan, mitume, mubashirina, ni wenye kuwabashiria watu, wa mundhirina, na wenye kuwaonya watu, lialla yakuna linnas, ili pasiwe kwa watu, ala Allah, kwa Allah hujja, pasiwe na hoja, baada rusuli, baada ya mitume. Wa awwaluhum Nuh alayhi salam, na wa mwanzo wao ni Nuhu alayhi salam. Wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na wa mwisho wao ni Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa huwa khatamun nabiyyin, na ni mwisho wa manabii. Wadalilu ala anna awwalahum, na dalili kwamba anna awwalahum, andikwa awwaluhum, imma tuondoshe fatha iwe mukhaffafatun min athqila isomeke awwaluhum, imma tuache fatha tuongeze shadda isomeke awwalahum, sababu ni ismu inna mansub. Imma tuchukue hiyo au tuondoshe fatha iwe an awwalahum, iwe an ni mukhaffafatun min athqila la ta'malu shay'a, haifanyi kitu wala haiathiri kitu, ambayo pia maana yake ni taukidi. Wadalilu ala anna awwalahum, tarekebisha sasa, na dalili kwamba wa mwanzo wao Nuhu alayhi salam, qauluhu ta'ala inna auhaina ilaika, hakika sisi tumefunua kwako Muhammad wahyi, kama auhaina ila Nuhin, kama tuliofungua wahyi kwa Nuh, wanabiyina min ba'dihi, na manabii waliokuja baada yake. Wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilaiha rasula, na kila umma alituma Allah kwa umma huo mtume, min Nuhi, kutoka Nuhu alayhi salam, ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ya'muruhum biibadati llahi wahda, hawa wote wanawaamrisha watu wao kumwabudia Allah peke yake, wayanhahum an ibadati at-taghuti, na wanawakataza kuabudia shetani. At-taghut kwa maana ash-shaytan, lakini at-taghut pia ataelezea hapa mbele kwa maana ya khasa, ama maana am taghut ni shetani. والدليل قوله تعالى ولقد بعثنا في كل أمة، نكو حقيقة tumetuma katika kila umma rasula, mtume, ani'budu Allah wajtanibu at-taghut, awaambie watu wake u'budu Allah, muabudieni Mola wenu, wajtanibu at-taghuta, najiepusheni na shetani. Waftarada Allahu ala jami'i al-ibadi, na amefaradhisha Allah faradhi ya lazima kwa waja wote, al-kufra, faradhi ya kukufuru bitaghut, kukufuru shaytan, kwa maana watu wote wampinge shaytan. Wal imana billah, na amefaradhisha Allah kumwamini Allah. Qala Ibn al-Qayyim, anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, at-taghutu maana yake ma tajawaza bihi al-abdu, ni pale anapovuka mja mpaka Ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, ni pale anapovuka mja mpaka wake, min ma'budin, kwa muabudiwa, akanamwabudia mwingine asiyekuwa Allah, au matbu'in, kwa mwenye kufuatwa, akawa anamfuata mwingine asiyekuwa Allah na mtume wake, au muta'in, au mwenye kutiiwa, akawa anamtii mwingine asiyekuwa Allah na mtume wake. Ma'bud, kwa anamwabudia asiyekuwa Allah. Matbu'in, akamfuata mwingine kwa lile ambalo Allah amelikataza, akaacha kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa muta'in, akamtii mwingine dhidi ya taa ya Allah na mtume wake. Watawaghitu kathiruna, na tawaghit ni wengi. Wa ruusuhum, na viongozi wao, khamsa, ni watano. Iblisu la'anahu Allah au la'natullah, Ibilisi aliyelaniwa na Allah, tunafahamu Iblis shetani. Waman ubida wa huwa radin, na taghuti wa pili mwenye kuabudiwa hali ya kuwa ameridhia, sababu wapo walioabudiwa hawakuridhia, kina Isa alayhi salam, lakini akiabudiwa hali ya kuwa karidhia, naye ni taghut. Waman daa an-nasa ila ibadati nafsi, na anayewaita watu kumwabudia yeye, kina Firaun la'natullahi alayhi, na mawalii na makhalifa wao hawa mabwana wao masufi. Waman iddaa shay'an min ilmi alghaibi, na anayejidai chochote katika ilmu ya ghaibu, kwamba anajua mambo yasiyojulikana isipokuwa na Allah, yakasema anayajua. Waman hakama, na mwenye kuhukumu bighairi ma anzala Allah, kwa hukumu isiyokuwa aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ina tafsil yake, sio kila anayehukumu kwa hukumu isiyokuwa ya Allah anaitwa taghut au anaitwa kafiri. Mwingine anakuwa ni asi, afi na sio kafiri. Na tumesema tunapitia kwa sababu kuna vitabu mbele vya kusoma nukta badala ya nukta, baada ya kumaliza hizi risala sita za kusafisha. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake ta'ala. Dalili ya nini? Ya kupinga taghut, kukufuru shaytan. La ikraha fi dini, hakuna kukirihishana, kulazimishana katika dini, hakuna lazima hivi, hapana. Kwa nini? Qad tabayyana ar-rushd, kwa hakika umebainika uongofu, min al-ghayyi, kutokana na upotevu. Kila kitu kipo wazi, hii ni haki, hii ni batil, ibaki tu ukaidi wa mtu. Tunaona kuambia huwezi jua, Allahu a'lam, kwamba hili lafaa au halifai, hili halifai, khitma haifai, huwezi jua Qur'ani, Allahu a'lam, wa ana a'lam aidan, hili halifai. Faman yakfuru bitaghuti, yoyote atakayepinga na kukufuru shaytan na hao na vibaraka vyake, wa yu'min billah, na akamwamini Allah, faqad istamsaka, kwa hakika ameshikamana barabara, bilurwati alwuthqa, na kamba iliyo madhubuti. Alurwa kwa maana alhablu, kadhalika alurwa maana arruknu, nguzo madhubuti. Wa hadha, na hii huwa maana la ilaha illa Allah, ndio maana la ilaha illa Allah, alkufru bitaghut wal imanu billah, an-nafyu wal ithbat. Ndio an-nafyu wal ithbat, ruknu nguzo za la ilaha illa Allah, an-nafyu wal ithbat. Wa fil hadithi, na katika hadithi, ra'sul amri al-islam, ra'sul amri, kichwa cha jambo la dini hii, al-islam, ni Uislamu. Bila Uislamu ndo dini ambayo haina kichwa. Mtu asiye na kichwa hana maisha. Kwa hiyo hakuna, lazima kwanza Uislamu. Wa amuduhu, na nguzo za dini hii, as-salatu, ni sala, ndio nguzo ya dini hii. Ikidondoka nguzo, dini imefanya nini? Imedondoka. Wa dhirwatu sanamihi, na kilele cha nundu, kwa maana ibada ya kileleni, ibada iliyo bora kileleni, aljihadu fi sabilillah, ni jihadi katika njia ya Allah kwa aina zake, ikiwa aljihadu bisayfi wassinani au ikiwa aljihadu bilhujjati walburhani. Wallahu a'lamu wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.